Manze leo is a new day, a new content manze. Kama huja subscribe pale YouTube manze kwa show yangu, just subscribe Rapho aka Rapho. Kuna vitu vichi zinaendelea kumove. Manze leo niko na upcoming artists. Leo napiga naye hapa story hapa. Manze mafans nawapenda sana. Sasa nimwite hapa jo, ajiintroduce kwa majina ndio tuone next.
Awo. Kwa majina mi ndio Professor Githare, ndio place
Professor, just the only professor. Hiyo ndio ya music industry ama
music industry, lakini jina mi nataka ni Darkness.
Darkness.
The skin color.
Yani, you hope to be darkness as in African you are the darkest.
Nataka yani represent hiyo damu yetu ya African.
Damu yote ya Africa as in sisi ni weusi.
Darkness. Juu vitu mi nitatoa yenyewe ni moto.
Darkness. Ni moto.
Ina talk about darkness in the city of Mathare.
Darkness in the city of Mathare. So na huku Kisii una kwangu na stay mtaa gani?
Mtaani Keroka. Huko ndio ucha sana.
Kwa ndio Ocha. Okay.
Huko ndio saa huko kabisa.
Kwa ndio mtaa kabisa. Sasa niulize ulianza hii mambo na music lini?
Na music nilianza nikiwa mkidi. Hii si kitu nimeanza sasa hivi. Kitu nimeanza nikiwa mtoi.
Hivyo tuseme for now umefanya music almost for more than 10 years since ukiwa mdogo.
Si 10 years. My whole life. Nikiwa tu mtiti hivi mpaka nimekuwa mtu mzima.
Bado ulikuwa unachapa doba ile mbaya sana.
Mbaya.
Sana niulize about niliona kitu ingine imetrend video yako hapo about you are a songwriter, unaweza andikia mse song.
Na song ni moto ni vile sasa support hakunanga. Kenya artist kuna shida, challenges watu wana
Darkness, niulize unapiganga doba aina gani?
wa mostly apart from bongo, siimbangi bongo.
Sema unapiga ngoma zote except bongo peke yake.
Hiyo pekee.
Na nini ilifanya kuacha kupiga bongo azini bado watu wengi wanaipenda sana, lakini hii Kenya tutapata any artist mwenye ana try ku make yani bongo ikae more perfect kuliko Tanzania, mbona?
Unajua bongo, unaona shida na bongo, Kanairo hatujui Kiswahili. Sisi tumezoea sheng. Nacheki sasa. Sasa hiyo ndio problem, challenge inatuface sana kucompose ngoma ya Kiswahili ni kitu ingine difficult sana.
Na nimeona unapendanga upendi gospel, issue ni gani ama wewe si Christianity ama iko aje?
Si eti msee hapendi gospel. Kila msee anatambua sababu, lakini ni ile mi life yangu sijaika chini ati nianze ku think about gospel whatever.
About gospel, lakini bado unapenda jaa kabisa.
Nampenda. Na bado hata nikimake naweza imba ngoma yake, lakini mimi sio napendanga dancehall.
Pendanga dance.
Dancehall ndio my favorite.
Sasa tuseme kama saa hii naweza kaa niko willing uniandikie song later as in mimi naweza imba. Unaweza kuja nikuongeleshe ama as in unaweza pata saa hii kuna mafans wenye wanatusikia saa hii. Maybe kuna mwenye ako willing anajua kuimba lakini hajui kuandika song.
Songs, kuna songs nazo niko na most hadi tunaweza tu perform tu sasa hivi ukam tu today.
Tuseme uko na song ngapi hivi zenye umeandika?
Songs saizi zangu personal zimefika almost 400 up.
400.
Yeah.
Alafu sasa niulize hivyo tuseme unapiganga hiyo, tunaweza jaribu as in mafans wanaweza taka kusikia aje, hata kama ni ka freestyle unaweza kuwapigia ndio at least waamue wajue enyewe huyu jamaa anajua kupiga dope ama anajua kuimba. At least yani kufuta mafans manze ndio wakutafute kwa wingi.
Yes, kwani ni kesho, ni sahi sahi, si kitu nabahatisha, ni kitu iko kwa damu.
Hebu sasa show wale mafans manze ka freestyle kidogo tu at least ndio waweza kusikia aina gani ya freestyle unataka kuwapea, ni trap, genge ama
Najua moso kabla sijawapigia kuna challenge moja Kenya ina face.
ina face.
Kuna competition sijui mbogi zinapigania sheng. Sheng si ya mtu by the way,
Obvious kawaida sheng ni ya kila msee.
ni ya kila msee
Hata huku Kisii pia sisi tunakuanga na sheng yetu.
yetu.
Tunakuanga na sheng yetu unacheki sasa.
So hapa kuna wasee wa Kanairo wanaanza sijui mbogi fulani imetokea inaanza song zake.
Sasa ebu sasa pigia mafans ka kitu hapo ndio wasikie. Enyewe jamaa uko fiti.
Sawa, nataka piga my perfect song na yenye nimewrite, one of the songs zenye mimi nimewrite.
Yenye unapenda. Okay.
Nimekaa na mambichwa, jina ingine unaeza niita dokta, nimekaa kuwapeleka kwa future, dema place unaeza kuwa fita, hadi teacher nafunza juu ya ganja, bado dokta natibingi wagonjwa, Harry Potter nimechunguza ganja, mi ndio teacher nafunza hadi danda, ndani ya kichwa nimejaza tu mambichwa, moshi tamu ninachoma bila filter, boginare tunakwanga tumefika, tukichoma zile mali zinashika, we ni lana, unapambichwa, wale mang'ao kana kapita.
Iko sawa. Manze hiyo mistari imekuwa fiti sana manze, hiyo freestyle ni kali manze. Darkness kali sana.
Ama apart from hiyo kuna mingi sana.
Mingi.
Nacheki.
Hebu tena watemee kidogo ama fans.
Kuna saa moto inajiita Darkness.
Umesikia moto inajiita nini? Darkness.
Yeah, man. Natema tu mistari kiasi.
Hebu wapigie tu ka freestyle tu kidogo tu.
Generation hatuoni kesho, machupa juu ya table. Mi sijali sura, bora unafiga na eza tu kumention. Walisema mi siwezi, lakini ndani ya giza nimekuja kama mwezi. Wengine wakasema labda mimi niwe mwizi, lakini ngoma zangu zinashika kama wizi. Kama hakuna eri nile ndizi, pararira mingi sumejaza tu mshene, na ngoma zinabamba budo tu madenge.
We kali.
Wananiita mimi ni dark, toka ghetto mi ndio darkness.
Kweli ni darkness.
Rea pata pilot ako haire, rea pata pedi bila nare. Stick to the top kama high priest. Umada the people dem are interest. Nacheki sana.
Manze darkness hiyo manze ni kali sana. Mafans wataipenda sana.
Yeah man.
Wataipenda ile sana sana. Hiyo mistari unatema manze ni kali sana. At least nikuulize Darkness, venye umepiga hizo ma freestyle manze, hadi mimi zimenibamba sana.
Wewe uliza.
Maybe unaweza pata kuna mtu mwenye ako hapo nje manze ameenda kuziangalia venye unazitema manze akakulike. Are you single? Ndio wase wakasikia huku ndani ama
Mi apart sasa mi siwezi sema niko single.
huwezi sema uko single ukasemaje?
Juu mi niko na familia yangu inanipenda bro.
Uko na familia yake inakupenda hivyo daima na ya msaka crush male macrush manze. Usikia ako na familia, ako na familia. Sasa nikuulize, any challenge unaweza pitia kwa music industry ni gani?
Challenge ni mob.
Ka gani sasa tuseme nini?
Kuna mbwa kuna mingi kwa music unacheki.
Na hizo mbwaki ni sasa haina hazini kwenda lazima mtu upitie challenge manze, na lazima uvumilie.
Yeah man. Sasa kwa industry kuna challenge mob sana. Unacheki? Kuna challenge yani capital, unaona? Hizi
After pesa manze nayo naelewa.
studio hakuna support. Na hawa wasanii wa bigi, hawa kina Khaligraph, waangalie upcoming artist.
Wakishaomoka waangalie wasanii wako chini manze.
Wanapanga tu wamekaa pale, alafu ukiomoka wanataka wapige collab na wewe.
Na wewe after ushaomoka umestruggle sana.
As
Niulize, wewe unaweza taka kupigana nani korabo kwa wasanii wenye wameomoka juu manze?
most lakini
Mwenye una demand upige na yeye ufanye na kazi, mimi naona iko tu 0-0 manze, mali 0-0 penye huko manze.
zero.
Kijana anataka kupiga na yeye kazi. Ukisikia manze, pia manze tunakusaka manze, piga na kijana kazi. Kijana manze ako fiti mbaya sana. Nikuulize Darkness, wase wakitaka kukusaka watakupata wapi, ama eneo gani, area gani wanaweza wakakupata?
Yeah, area
Hata kama internet wanaweza kupata aje sasa?
everything tu watafute Mavela.
Mavela tu.
WhatsApp Professor Mavela,
Yani mtandao tuseme Instagram Professor Mavela, Facebook, kila mahali ni
Instagram the same, kila kitu ni Professor Mavela.
mistari ya mwisho manze. Darkness ya kiomoka ndiye anatema tema.
Nikiomoka hizi shida moyo wangu itabidi nazitoka. Mademu anasema ninanuka tu mashida, nikikaa mkeja nitakaa kuomoka. Nasema nitaomoka, nitakuja kuomoka, nitakuja kuomoka, nitadara hizi doma.
Kali manze, subscribe pale Rapho aka Rapho, big up sana.